Leo niko na GB 64, moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Simba Sports Club. GB, kwema kwanza?
Kwema bwana, tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Uko fresh?
Mimi niko fresh, nitaachaje kwa fresh kwa sababu kwanza nina ubalozi wa Chamazi. Chamazi Dispensary. Sawa, Chamazi Dispensary ambayo inamilikiwa na bosi wangu anaitwa Zumbe. Sawa, huyu bosi yeye anahakikisha afya ya GB inatengemaa, yani muda wote saa yoyote ndani ya mwaka mzima. Mkataba alionipa kwamba natibiwa mimi na familia yangu. Kwa hiyo mimi kiafya niko vizuri kabisa.
Bwana GB 64, hapa katikati tumeshuhudia umepata misukosuko mingi mingi kweli kweli kutokana na zile kauli zako kwenda kwa klabu ya Simba. Performance ya Simba ilikuwa chini ukawekwa ndani kutokana na kile ambacho ulikuwa umekizungumza. Kwa sasa Simba inafanya vizuri. Nini neno lako kwa viongozi wa Simba? Kwa maana mara ya kwanza ulisema kwamba viongozi wajiuzuru. Kwa sasa timu chini ya Mgunda iko vizuri. Nini neno lako kwa mashabiki wa Simba?
Hapa ndo mashabiki wa Simba tunagawanyika pande mbili. Umeelewa eh? Tunagawanyika pande tatu tuseme, tunagawanyika pande tatu. Kuna pande ambao wanaangalia wanaiangalia Simba yao, wanajua historia ya Simba. Especially wanadili sana na target ya Simba, ambayo target inayoisumbua Simba takriban msimu wa 6 sasa hivi. Simba ina haso, yani kutoka robo finali kuelekea nusu finali. Na hapa ndo nilipo mimi sasa. Niko tofauti kabisa na wana Simba wengine. Sawa? Alafu kuna wana Simba ambao wao wakishaona hapa ndani hapa umemfunga Yanga au umeshika nafasi fulani ndani ya ligi yetu ya Tanzania, wao tayari wanakuwa wamemaliza. Wana Simba wao wapo, ndo hawa ambao wengi sasa hivi wanatusumbua. Sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao, hey, wewe GB, unaona timu tayari inafanya vizuri, hajui kwamba hii Simba inafanya vizuri sasa hivi. Sawa, inawezekana ikawa ni maneno yangu mimi baada ya kuongea, kwa sababu wachezaji wetu wanaonekana kama ni wachezaji wanaochezeshwa na remote control. Yaani Simba ina wachezaji ambao wanachezeshwa na remote, yani wanakuwa remoted. Sawa, sasa hawa remoted player sisi hatuwahitaji, sisi tunahitaji wachezaji ambao watajicontrol wao. Yaani watajua nini, yani wapi nilipo, nipo Simba Sports Club. Nimevaa logo ya Simba, atambue kwamba yeye yupo Simba, asome historia ya Simba, ajue Simba ni timu ya aina gani, aifanyie Simba nini. Simba inahitaji, wana Simba wanahitaji nini? Ndio hapo unapopata machozi ya wana Simba kama sisi. Umeelewa? Unapozungumzia machozi ya wana Simba, it means we talk about what? Kwamba mtu anajua historia yake ya Simba, anajua Simba ilikuwa inafanya vizuri vipi, lakini Simba sasa hivi inapotea. Pale ndo unapolipata chozi la mwana Simba. Mwana Simba analia, mwana Simba anamwaga machozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaiona timu yake kwamba haipo katika ile direction, katika ile historia anayoijua yeye Simba yake. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sasa hivi inafanya nini? Inapotea. Hapa ndo unapopata machozi ya wana Simba na mashabiki design yangu mimi kwamba tunaijua Simba yetu ilikuwaje na sasa hivi ilipo ipoje na tunapotaka kuelekea, yani vision and mission ya Simba ipoje, ndo tunachoangalia sisi. Mimi siangalii ligi ya ndani. Umeelewa eh? Na ndio maana hata ukichunguza mimi nimeanza kuongea na kuirekebisha Simba baada ya Simba kutoka kwenye klabu bingwa kupigwa nje ndani na National. Mimi ndo nikaanza vurugu zangu, naiona kabisa kwamba Simba hii haina uwezo wa kutufikisha kwenye ile target tunayohitaji, target ambao wanapewa makocha wetu, target ya nusu final, robo finali kuelekea nini? Kuelekea nusu, yani nusu finali ndo target ya Simba. Na vision na mission ya Simba, Simba kuwa timu namba 1 barani Afrika. Kama mashabiki wake tushakuwa namba 1, tumepewa mpaka tuzo. Kwa nini sasa timu yetu isiende kuwa namba 1? Ndio tunachokiangalia sisi, vision and mission. Na vision and mission sio nabuni mimi. Hii vision and mission alisomewa Mama Samia. Umeelewa? Kwenye Simba Day Mama Samia alishushwa chini kule, akawa anaonyeshwa scoreboard ya Simba. Yaani Simba ilipoanzia mpaka ilipoishia mpaka hapa ilipo na wapi inatakiwa ielekee. Ndio pale anasoma mission na vision ya Simba kutoka nini? Hatua ya robo finali kuelekea nusu na hatimaye kwenda kulileta ili kombe hapa nchini na Simba kuwa timu namba 1 barani Afrika. Na ndo kauli ya Mo misimu mitano nyuma alizungumza, I'm going to brand Simba to be first team in Africa and to compete with 5 big club barani Afrika. Umeelewa? Ndo kauli mimi natembea, mimi natembea na kauli ya boss, natembea na vision na mission na nini ya Simba. Sasa wewe leo unapomfunga Azam, alafu ukasema tayari ushamaliza. Kwa sababu mashabiki wote wanaona kama tayari Simba ishajengeka, ishakuwa bora. Hapana. Sawa? Simba sasa hivi inafanya vizuri, inawezekana kwa sababu kwanza shindano lenyewe limebakia moja, tunacheza ligi tu. Alafu mechi zenyewe zilizobakia chache. Kuzisimamia inakuwa ni rahisi ili uweze kupata nini? Kupata matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja mimi ninawasihi mashabiki wenzangu tusije tukajisahau.
Sawa, tukaona kwamba tayari tushaijenga Simba iliyokuwa bora. Tunahitaji wachezaji wenye quality hali ya juu kutoka robo finali kwenda nusu. Hili ndio tatizo la wana Simba. Sio ligi, ligi tushachukua sisi mara 22. Umeelewa eh? Kwa mujibu wa nini wa TFF na data zao walizozifidi kwenye Google. Lakini wote I know Simba imechukua kombe mara 24. Umeelewa? Ninachofahamu mimi. Sawa, kwa data zangu mimi Simba imechukua mara 24 ila zimepunguzwa mbili. Umeelewa? Zimewekwa 20 ngapi? 22. Zile za Sunderland wamezitoa mara mbili mfululizo 65 na 66. Zile zimewekwa pembeni. Lakini mimi ninachofahamu Simba ilikuwa inaitwa Sunderland, imebadilishwa ndio hii Simba tunaoenda nayo. Kwa hiyo hapa ndio ninachoongea mimi na ndio kikubwa ninachokiongea, wana Simba wanielewe kwamba tusijisahau tukabweteka kwamba tayari kumfunga Azam goli 3 tunaona tayari tushapata Simba iliyokuwa bora. Bado tunahitaji wachezaji waliokuwa bora. Quality ya wachezaji kutoka robo kuelekea wapi? Kuelekea nusu ndio tunahitaji. Yaani sisi tunachosubiri, mimi kama GB 64, mimi ninachosubiria usajili. Na ndio maana nilisisitiza kwanza usajili wetu. Wachezaji kwanza tulinde wachezaji wa ndani ambao tunaona hawa tunaweza tukaenda nao msimu unaofuata nini? Unaofuata. Umeelewa? Na dalili zinaonekana, Kibu Denis tayari Simba washamalizana naye. Na even Chama Simba tayari wako kwenye process za kumalizana naye. Kwa hiyo tulinde kwanza waliokuwa ndani kina Lucy Mixon, Kramo. Kwa sababu wachezaji hawajatumika. Umeelewa? Mimi nahesabu kama usajili mpya. Tukishalinda hivi vya ndani ndo tupate sasa wachezaji wanne tu. Wanne au watatu wa bei kubwa, wachezaji wenye quality kubwa, kama watakuwa na bei ya kati. Lakini jicho la scout linatakiwa liwe kubwa, liangalie wachezaji wenye quality kubwa, ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo mimi kusema kwamba eti tayari kumfunga Azam, eti bwana GB 64 tayari wewe umeshalizika. Mimi hapo bado. Mimi ninachoangalia usajili, kwamba Simba viongozi wetu wamejitathmini, na ili nione wamejitathmini, wananiletea wachezaji wa aina gani? Mimi wachezaji nawajua. Mimi ukileta mchezaji Afrika hii wengi nawajua, nikishamgoogle tu, nikishaingia kwenye database zake zinaniambia kwamba huyu mchezaji ni mchezaji wa aina gani. Na ndio maana alipoitwa Fred Michael na Jobe, mimi nilikuwa ninamwangalia sana Fred Michael. Nilisema huyu Fred Michael ni mchezaji, sema wakati aliyokuja sio sahihi. Dirisha dogo unatakiwa ulete mchezaji ambaye tayari akija anafanya replacement ya mtu, anakupa kitu hapo hapo. Sio, umeelewa eh? Lakini sio mlete mchezaji aanze kujitafuta mdogo mdogo. Lakini Fred tunamuona kila anapozidi kucheza anazidi kufanya nini? Kubadilika. Umeelewa? Sasa pale kwa yule Jobe, atolee Jobe, tuletewe mtu sasa ambaye atakuja atampa challenge nani? Kwenye dirisha kubwa, ili wakienda pre-season na mwalimu, mwalimu awajenge, ambaye mimi nina uhakika viongozi wangu ni wasikivu, watasikia kwamba Mgunda ndo anatakiwa afanye nini? Apewe timu ili atengeneze watu, kwa sababu Mgunda ni developer kocha, anajua kutengeneza wachezaji kutoka katika nini? Moderate potential, yani ile potential ya kati kuelekea kwenye higher peak. Kashamtengeneza Mwamnyeto, sasa hivi anaimbwa ndo sentafu wa timu ya taifa. Kashamtengeneza Sop Tegemezi timu ya taifa. Kashamtengeneza Shomari Lawi, umemuona yule. Watu wanapigana vikumbo sasa hivi. Umeelewa tayari? Haya, kashamtengeneza vile vile Ayubu Lianga, unamuona Azam. Dani Lianga, wote wale wametoka Kosi, Victor Akpan yule Mnigeria, wote wale wametengenezwa na Mgunda. Sijui umeelewa? Na Mgunda huyu huyu ameshatengeneza vile vile wachezaji mbalimbali. Umeelewa bwana, kina Kitenge wale, yule Mkongo ametengenezwa na nani? Na Mgunda. Wamekuja watu hata kupiga mpira vizuri hawajui, lakini Mgunda amewafanya nini? Amewatengeneza. Kwa hiyo tuletewe wachezaji wanne. Sio hii habari ya kutuletea wachezaji wengi 8, 9, 7. Siku hizi kama ulitakiwa utumie bilioni 2 kuleta wachezaji 8, tumia bilioni 2 kuleta wachezaji watatu. Umeelewa? Utapata wachezaji wenye quality hali ya juu. Umeelewa? Ndiyo Simba tunachokihitaji. Hii timu yetu haitakiwi wachezaji wengi. Kuna wachezaji pale wanatakiwa waondoke, tuletewe wachezaji watatu au wanne katika kuziba mapengo sawa ya wachezaji watakaoondoka. Kwa mfano pale mbele pale Jobe akishachomoka aletwe mtu clinical finisher ambaye atakuwa bora kuliko Fred, ili Fred ajifunze kitu kwa huyu mtu. Umeelewa? Kwa hiyo tutapata mastreka wawili waliokuwa typical, waliokuwa clinical katika masuala nini ya kumalizia nafasi. Kwa sababu mpira unajengwa na vitu mitatu: commitment, space and what and time. Alafu tuletewe wachezaji wenye umri mdogo. Sio unatuletea mchezaji tena na miaka 36, 36, 35, 34. Hawa waliobaki wenye quality kubwa ndio wanatakiwa wabaki. Lakini wanaoletwa waletwe kuanzia 24 kurudi wapi? Kurudi chini. Ili tupate kitu kinachoitwa commitment. Kitu cha pili, wachezaji wenye umri mdogo wanajituma. Kwa nini wanajituma?
Kwa sababu mchezaji mwenye umri mdogo ana uhitaji wa kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Lakini unapoleta mchezaji mwenye umri mkubwa, huyu anakuwa keshamaliza, ana pa kwenda, ana uhitaji. Kwa hiyo morali yake anaamua yeye, leo acheze hivi, kesho acheze vile. Na mifano tunaiona kwa wachezaji wetu, tunaiona kwa kina Saido, tunaiona kwa kina Chama. Leo anaweza akaamua akakupa kitu, kesho akaamua asikupe kitu. Si umeelewa? Ehe. Alafu kingine tuangalie wachezaji waliokuwa bora wa ndani. Timu bora inachezwa na wachezaji wa ndani. Kwa mfano, ile Simba ya moto iangalie ile. Una Manula mchezaji wa ndani mmoja, una Chabalala wa pili, una Kapombe wa tatu, una Mzamiru wa nne, una Mkude alikuwa wangapi? Una Saidi Ndemla, una Nyoni, wangapi hao? 7. Ulikuwa na Hassan Dilunga, una John Bocco. Wachezaji wote hao walikuwa wanatumika kwenye mechi kubwa, hata mechi na National. National tunamfunga goli moja, goli anafunga Kagere, assist imetoka kwa John Bocco. Sio umeelewa? Simba inaingia makundi, Chama anafunga goli la tatu la kisigino, assist imetoka kwa Hassan Dilunga. Sio umeelewa? AC Vita anaadhibiwa chuma 4. Mchezaji aliyekuwa anawasumbua alikuwa ni nani? Rashidi Juma. Chuma 2-1, Rashidi Juma anasumbua, ni mzawa. Umeelewa? Sasa Simba tunatakiwa turudi katika nature yetu. Wachezaji wa ndani katika kikosi wanatakiwa watumike takriban 7. Utawatumiaje? Ndio tunatakiwa wawe na jicho la kuangalia timu yoyote. Hakuna mchezaji anayekataa kuja Simba kwenye hivi vilabu 15 vilivyobakia hivi. Hata pale Yanga kama kuna mtu anatakiwa akachomolewe pale, anachomolewa kwa gharama yoyote.
Umeona kwamba kila mchezaji anataka amani kuwa Simba.
Anatamani kuwa Simba, unaachaje kuwa Simba?
Zile kelele ya kwamba wachezaji wanaidengulia Simba kusaini mikataba pia.
Umeelewa? Hili sasa inatokana na uongozi wenyewe. Mchezaji kama Kibu Denis, sasa tutakuwa tunamzungumzia Kibu Denis. Kibu Denis, uongozi wa Simba kosa walilifanya wenyewe. Uwezi ukamwacha mchezaji mwenye yuko katika haya piki kama Kibu Denis. Unamwachia mkataba mpaka unaelekea ukingoni. Ukiachia mkataba ukielekea ukingoni, yani miezi 6 kushuka chini, less than 6 months, it means you are low what competition with other big club. Ukisharuhusu competition, maana yake wewe umeruhusu ushindani. Sasa unatakiwa ushindane nao. Sio, umeelewa? Ndio maana niliongea, nadhani wamesikia tayari, washamalizana na nani? Na Kibu. Lakini ushindani huu waliuruhusu wao. Sio kama Kibu alikuwa anadengua. Yule ni mchezaji anahitaji maslahi. Yule ni mchezaji, mpira ni maisha yake. Na mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa anapopata nafasi kwamba sasa niko kwenye haya piki, what I need. Umeelewa eh? Kwa sababu kuna kauli moja wazungu wanatumia, wanakuambia, wanatumia I create my nini? My nature. Umeelewa eh? Nimetengeneza asili yangu. My nature create my value. Yaani ile asili imemsababisha atengeneze nini? Thamani yake. Sasa ukishatengeneza thamani, maana yake uta create demand. Ukishatengeneza thamani, thamani yako ikiwa ya juu, maana yake value. Maana yake lazima uta create demand. Ukisha create demand, maana yake ndio utaenda kupata price sasa unayoitaka wewe. Ndio alichokifanya Kibu Denis, ndio alichokifanya Faisali, ndicho alichokifanya Dickson Job, ndicho alichokifanya nani? Baka. Walitengeneza thamani zao kwanza. Chabalala walitengeneza thamani zao, Manula walitengeneza thamani zao. Umeelewa? Katika kuitumikia nini? Klabu. Pale sasa ndio unapotaka kukaa naye chini, tuongeze, tu extend mkataba wako. Ndio pale sasa atakwambia bei anayotaka, mshahara anaotaka. Kwa nini? Tayari ameshatengeneza nature yake, ameshatengeneza nini, value yake, thamani yake, na ameshatengeneza demand kwa vilabu vingine, alafu and then ndio atapata price anayoitaka yeye. Huyu ni mchezaji. Kwa Kibu ndio yuko katika pikio, huwezi kumlaumu. Hata Faisali kipindi kile wakati anagomeana na Yanga, alishatengeneza nature yake, asili yake, thamani yake. Kwa hiyo anahitaji price kubwa na ameipata Azam. Yanga akashindwana naye, akaenda zake Azam, anachukua mshahara anaotaka sasa hivi ni mchezaji mkubwa ndani ya Azam. Kwa hiyo hata Kibu huwezi ukafanya nini? Ukamlaumu. Kwa sababu wao viongozi wa Simba kama wangelikaa naye chini wakati ana mwaka mmoja, wala tusingepata hizi competition, kwa sababu vilabu vingine visingeruhusiwa kukaa na Kibu chini ili kuongea. Kwa nini? Kwa sababu bado ana mkataba na Simba, kwa sababu sheria za FIFA ndo zinaruhusu hivyo. Kama mchezaji atakuwa na mkataba na timu, sawa eh? Maana at least miezi 6 kuendelea juu, yani haruhusiwi kuongea na klabu nyingine katika kumake nini? Kumake discussion za kimkataba. Kwa sababu gani? Tayari bado ana mkataba more than 6 months. Kwa hiyo huyu haruhusiwi. Wala wangekuwa sasa Kibu na Simba ndo wanaongea. Lakini wao wameruhusu sasa Kibu na Simba, Kibu na Yanga, Kibu na Wydad, Kibu sina timu gani. Sasa ile lazima pale Kitu kinapokuwa sokoni, kwa sababu price inakuwa determined by market force. Market force ya Kibu imekuwa kubwa kutokana na demand ya Kibu imekuwa nini kubwa, na ndio maana leo wafanyabiashara wakitaka ukipandisha kitu bei, kwa sisi watu tunaojua jua uchumi kidogo, tumepita pita shule, sawa eh? Lazima kwanza watengeneze demand ya kitu. Ili demand iwe kubwa, maana lazima utengeneze kitu kinachoitwa scarcity, yani uchache. Kitu kinapokuwa kichache, demand inakuwa kubwa. Demand ikishakuwa kubwa tayari price inakuwa determined by market force. Watapanga bei wanaotaka wao. Wewe si unakitafuta? Ndio Kibu kilichotokea, lakini hichi kilitengenezwa na viongozi wetu wa Simba. Na ndio maana tunawaambia mashabiki na wanachama wa Simba, tunapoongea kwamba uongozi ujitathmini, umeelewa? Wewe usipige kelele, wewe usiingilie. Unapoingilia maana yake unawapa vichwa hawa. Wao wenyewe wanajua kabisa kwamba hili tulichofanya hapa we are wrong. Na ndio maana huyu mtu ameongea. Kwa hiyo kama wote tukiwa na saundi moja, yani sauti moja, tafsiri yake ndo tunaenda kutengeneza kitu kinachoitwa nini? Solidarity ya Simba, nguvu moja.
Nataka kufahamu GB 64, zile kauli zako ambazo ulizitoa simu ilipokuwa inafanya vibaya, kwa sasa hivi msimamo wako ni upi na kauli yako ni ipi kwa klabu ya Simba?
Msimamo shehe uko pale pale. Yaani msimamo wetu pale pale, viongozi waendelee kujitathmini. Umeelewa?
Wewe bado uko pale pale.
Mimi pale pale, viongozi waendelee kujitathmini. Sawa eh? At least sasa hivi kidogo wanaanza kuonyesha, lakini bado hatuamini mpaka tuone, kwa sababu mimi ni mfia timu. Hatuamini mpaka tuone, na tukiona tunafanya nini, tunabisha. Au ngoja niwaulize, eh bwana jamani, mshalizika kumfunga Azam kwamba ndo tayari Simba ishakuwa bora? Umeona mziki huo? Hawa ni mashabiki wa Karume, mashabiki wanaojielewa, ndo mashabiki wangu mimi na ndo wanachama wangu mimi wa Simba kwenye tawi langu la Karume. Mimi ni katibu sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninawasikiliza wao wananishauri nini. Umeelewa? Wote wananisikiliza. Si nimesikia au nirudie? Jamani, mmelizika kwamba Simba tayari kumfunga Azam tumemaliza? Bado. Umeelewa? Umenipata hapo? Kwa hiyo msimamo wangu mimi ndo msimamo wa hawa. Yaani kwamba Simba ili tuione Simba yetu bora, si tunachosubiria usajili. Sawa. Simba sio timu ya sasa hivi. Yaani tunakaa eti sasa hivi mwana Simba unakaa eti unasubiria nafasi ya pili. Azam, Simba nafasi ya pili ilikuwa inakuja automatically pamoja Yanga anachukua misimu miwili mfululizo. Azam tulikuwa tunapoacha pointi 8 mpaka 10. Leo Azam, eti Azam na Simba, Azam katuzidi pointi 1. Sisi tuna kipolo mpaka tushinde kipolo ndo Azam tunamzidi pointi ngapi? Pointi 2. Alafu wewe mwana Simba tuseme tayari eti ushamaliza kwa kumfunga Azam au kwa kuchukua kombe la Muungano. Kwa hiyo mimi misimamo yangu iko pale pale kwamba tunachohitaji ni Simba iliyokuwa bora kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwani Azam kwenye renki ya CAF anashika nafasi ya ngapi? Hayumo, hata kwenye 80 bora hayumo. Na lengo la Simba, level tuliofikia, we going to compete. Mo, sikia kauli ya Mo. I'm going to brand Simba. Sawa? In order to compete with 5 big club barani Afrika. Yaani anaenda kuitengeneza Simba. Sawa, kuipiga chapa Simba iweze kushindana na vilabu bora barani Afrika vitano. Na kweli timu sasa hivi inashika nafasi ya 5. Ingawa propaganda wanadai nafasi ya 7. Ninachojua mimi, hakuna jedwali lililotoka la CAF. Jedwali la CAF linatoka baada ya msimu kuisha. Ikishachezwa fainali ndio jedwali linatengenezwa, ndio timu zinapangiwa tena nini? Renki zao kulingana na idadi ya point walizofanya nini? Walizo create. Sijui umeelewa? Simba mimi najua iko nafasi ya 5. Sasa je, hii Simba nafasi ya 5. Umeelewa? Uongozi wetu nao ushakuja kwenye nafasi ya 5. Sijui umeelewa? Wachezaji tutakaosajiliwa ni wa nafasi ya 5. Timu ikishakuwa nafasi ya 5, maana hata quality ya wachezaji inatakiwa ya nafasi ya ngapi? Ya 5. Uongozi nao katika utendaji unatakiwa uje kwenye nafasi ya 5. Tutoke kwenye nafasi ya 16 20, tuje kwenye nafasi ya 5. Ligi yetu sasa hivi inashika nafasi ya 5. Je, viongozi wetu wa vilabu hivi 16 vinavyocheza ligi vimekuja mpaka kwenye nafasi ya ligi ya 5? Tatizo ndio linakuwa liko hapo. Sio, umeelewa? Kwamba tunavitransform vilabu. Je, sisi tumejitransform? Ndio hapa mimi, ndio maana mimi na kauli yangu moja ninaisemaga. We want to transform our clubs, our team. But we must transform us first. Lazima tujibadilishe sisi, alafu ndio tuvibadilishe nini vilabu. Kwamba klabu ikishabadilika, ikishafanywa transformation, hata mashabiki wake wanatakiwa wawe transformed, viongozi wawe transformed, quality ya wachezaji nao vile vile iwe transformed, hata bodi ya ligi iwe transformed, hata TFF Iwe transformed, hata serikali yetu kwenye masuala ya football nayo iwe transformed. Na ndio maana leo tunamuona Mama Samia amekuwa transformed. Kuna rais aliyekuja, nyinyi mashabiki, ambaye alikuwa anaahidi bonus kwa wachezaji kwamba mkifunga goli natoa kiasi fulani, yupo?
Hakuna.
Lakini Mama Samia amefanya nini? Amefanya. Na maana Mama Samia ameshajitransform. Umeelewa? Kwa hiyo tunachotaka transform, serikali imekuwa transformed, vilabu vinakuwa transformed, viongozi watakuwa transformed, hata mashabiki tutakuwa tuwe transformed. Nchi yetu ni ya kidemokrasia, ni nchi yenye uhuru wa kuongea chochote, ili mradi usivunje nini? Sheria. Na ndio maana unaona nilivunja sheria nikaekwa wapi? Ndani. Si umeelewa? Lakini kama hujavunja sheria, maana yake wewe unarekebisha timu yako, unaumia na timu yako, kwa sababu kauli ya mfia timu. Umeelewa? Kauli ya mfia timu. Slogan yetu afia timu, hatuamini mpaka tuone, na tukiona tunaendelea kufanya nini? Kubisha. Kwa sisi tunachotaka kuona ni usajili uliokuwa bora. Kwa hiyo msimamo wangu mimi uko hapo hapo kwamba ninahitaji kuiona Simba iliyokuwa imara. Yaani Simba ile ya mwaka 74, Simba ya 93, Simba ya 2000 na ngapi? Na tatu. Ndio Simba nayohitaji mimi. Simba ambayo National anakuja hapa lazima afe. Alafu nyumbani kwake anatufunga kwa tabu. Msimu wa 21 22 National anakufa chuma moja. Tunakwenda nyumbani kwake pale anatufunga moja, moja bila kwa tabu. Msimu wa 23 24 National anakuja hapa 2-2. Tunaenda kwake sare 1-1. Ndio Simba nayohitaji mimi. Sio Simba kumfunga Azam. Azam nani? Azam tushampiga mpaka chuma 4. Umeelewa?
Mimi
Azam katika misimu 8, misimu 8. Wengi tatizo wajui historia, hawana data. Azam misimu 8, Azam kashinda mechi 2 tu tangu akutane na Simba misimu 8. Umeelewa? Azam kaifunga Simba goli la Dube msimu wa mwaka jana. Azam ameifunga Simba kwenye nini? Kwenye FA mechi hizi misimu 8. Sasa piga mahesabu, misimu 8 Azam amekutana na Simba mechi ngapi? Zote anafungwa yeye au sare. Umeelewa? Sasa wewe leo Simba akimfunga Azam goli 3, wewe ndio useme tayari Simba ishakuwa bora. Na hii nimeongea kwa sababu nimeona baadhi ya mashabiki, mimi naingia kwenye mitandao. Hawa mashabiki wenye mvuto wengine wanatuumiza, wengine wanataka kutuharibia timu. Tayari sifa zimekuwa nyingi, tayari matokeo yake. Na siku zote mlevi ukimsifia pombe anaitia nini? Pombe anaitia nini? Maji. Umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuongee kwenye makosa. Yaani sehemu yenye blue tuongee blue, sehemu yenye white tuongee white, sehemu yenye black tunaongea black. Umeelewa? Ndio tutaijenga Simba yetu. Lakini timu ikishinda mechi moja tu tunasahau kama tulicheza mechi 7 bila kupata matokeo ya point 3. Simba tulianza na Prison Hola, tumepigwa. Tumekuja na National, tumepigwa. Tumekuja tena na National, tumepigwa. Tumekuja na Mashujaa, tumepigwa. Tumekuja na wale nani, tumesuruhu. Tunakuja. Afu leo eti timu inashinda mechi moja, tayari watu wamevurugwa vichwa. Wanakwambia Simba ndo hii, hii ndo Simba tunaoitaka, hii ndo Simba yetu. Kwa usajili upi uliofanyika? Hapa ni umahiri wa Mgunda. Umeelewa? Yaani tunacho hapa ni umahiri wa Mgunda na uzoefu wa Mgunda umetumika. Na viongozi wamejitathmini somehow. Kwenye maua yao tunapa maua. Kwa mechi inaanza hizi mechi 3 2. Tunawapa maua yao, kweli wamejitathmini somehow. Kwa 20% tunaidai 80, 80 tunawadai usajili. Tunahitaji usajili kwenda sasa klabu bingwa. Umeelewa? Quality ya wachezaji kutoka robo finali kwenda nusu ndio inayoisumbua Simba, lakini huku kwenye makundi kucheza huku Simba kufuzu huku ni kawaida ya Simba. Tunachohitaji kutoka robo kuelekea wapi? Nusu. Quality ya wachezaji, tunahitaji wachezaji wanne wa nguvu, wachezaji wa bei na wachezaji ambao wanapatikana kwenye 16 bora. Simba sasa hivi tuna misimu mitatu hatujasajili mchezaji anayetoka kwenye 16 bora. Zaidi ya yule Shemalon Shondo, zaidi ya Fabrice Ngoma ambaye kwenye 16 bora amecheza mechi 2 tu. Umeelewa?